Urusi inajiandaa kulenga kushambulia vinu vitatu vya kinyuklia vya Ukraine. Rais Volodymyr Zelenskyy amewaambia hivyo mkutano wa Umoja wa Mataifa katika Baraza la Usalama huko jijini New York nchini Marekani. Kama Urusi iko tayari kwenda mbali, haina maana hakuna kitu unachothamini mambo huko Moscow. Urusi itaendelea kupiga ikiwa imepewa nafasi yoyote ulimwenguni, Zelenskyy amesema hivyo. Japo hakubainisha ni vituo gani ambavyo viko katika tishio, lakini amesema Kiev ina ushahidi na uthibitisho wa mipango ya Urusi ya kushambulia vina hivyo vya nyuklia katika nchi yake ya Ukraine. Na kukumbusha kwamba pia unaweza ukajumuika nasi kwenye grupu letu la WhatsApp kwa kulipia kiasi cha shilingi 1000 ili pia kushuhudia moja kwa moja matukio ya vita vya Urusi na Ukraine kutoka mstari wa mbele kupitia nambari ya Tigo Pesa ya 0679619650. Basi pia unaweza ukakaribia sana kwenye grupu letu la WhatsApp ambako pia huko matukio moja kwa moja kutoka mstari wa mbele wa vita hivyo pia nimekuwa nikiyaweka. Basi pia karibu sana uyashuhudie kwa uzuri. Kuna tatu zinazotumika kwa mitambo ya nyuklia kwenye eneo linaloshikiliwa na Ukraine, Rivne na Khmelnytskyi NPP magharibi mwa nchi na Pivdennoukrainsk NPP kusini, ambako mashambulio ya mara kwa mara ya Urusi yaliweka usalama wao mashakani kwa kukata nguvu katika vitengo hivyo. Kiwanda cha nguvu za nyuklia cha Zaporizhzhia ambacho ni kituo kikubwa zaidi cha nyuklia barani Ulaya kimekuwa chini ya ukaliwaji wa vikosi vya Urusi ama nchi ya Urusi tangu mwezi Machi ya mwaka juzi 2022, ambapo katika shughuli yake yote mmea huo pia umetenganishwa mara kwa mara kutoka gridi ya taifa ya nguvu ya Ukraine kutokana na mashambulizi ya Urusi kwenye miundombinu ya nishati nchini humo. Kumekuwa na tahadhari zinazoendelea kutoka Kiev katika siku za hivi karibuni kuhusu mashambulizi kama hayo, ambako waziri wa mambo ya nje Andriy Sybiha alisema mnamo Septemba 21 ya kwamba malengo yanayowezekana na Urusi ni pamoja na vifaa vya usambazaji wa wazi kwenye mitambo ya nyuklia au NPP na vituo vidogo vya usafirishaji ambavyo ni muhimu kwa ajili ya utendaji salama wa mfumo wa nishati ya nyuklia. Mapema kabisa mnamo Septemba 24, Zelenskyy alisema kuwa Urusi inatumia satelaiti za China kupiga picha vifaa vya nyuklia vya Ukraine kwa uwezekano wa kushambuliwa siku zijazo. Huduma maalum za Ukraine pia ziliwajulisha washirika wa Kiev na shirika la kimataifa la nguvu za atomiki maarufu kama IAEA kuhusu tishio hilo. Zelenskyy ameliambia pia baraza hilo la usalama la Umoja wa Mataifa ya kwamba amani hiyo haiwezi kufikiwa kwa njia ya mazungumzo pekee, lakini kwamba Urusi lazima ilazimishwe kumaliza vita. Zelenskyy amekuwa akikusanya msaada kutoka kwa viongozi wa nchi za Magharibi kwa mpango wake wa ushindi ili kumaliza vita ambayo ilianza wakati Urusi ilipoanza uvamizi wake kamili wa Ukraine mnamo Februari ya mwaka 2022. Amesema ya kuwa hatimaye vita vitamalizika, lakini si kwa sababu mtu amechoshwa na vita au kupitia mkataba na rais wa Urusi Vladimir Putin kukataa mapendekezo ya eneo la Ukraine kama njia ya kutatua mzozo huo. Vita hivyo haviwezi kutulizwa kwa mazungumzo, hatua inahitajika, amesema Zelenskyy akitoa shukrani kwa mataifa yaliyounga mkono Ukraine, ambako pia Putin amekiuka kanuni na sheria nyingi sana za kimataifa kiasi cha kwamba hata acha peke yake, huku pia Urusi inaweza kulazimishwa tu katika amani, na hiyo ndiyo hasa inayohitajika, kulazimisha Urusi kuingia amani kama mchokozi pekee katika vita hivyo, Zelenskyy amesema hivyo. Pia rais huyo ameilani vikali Korea Kaskazini na Iran kwa kuisambazia silaha nchi hiyo ya Urusi. Zelenskyy anaamini ya kuwa ikiwa mkakati wake unapata uungwaji mkono wa Magharibi, inaweza kuwa na shinikizo kubwa kwa Moscow na uwezekano wa kumwathiri Putin kutafuta mwisho wa kidiplomasia kwa mzozo, kwani pia ameshirikishwa mambo machache mahususi kuhusu mpango wa ushindi, ambako mpango huo wa Zelenskyy unaashiria ya kuwa utafungua njia Kwa mkutano wa pili wa amani unaoongozwa na Ukraini ambao Kiev inanuia kuwa mwenyeji baadaye mwaka huu na kuisihi Urusi kuhudhuria katika mkutano huo. Inakumbukwa pia siku za hivi karibuni Urusi imetangaza kutoshiriki katika mazungumzo yoyote ya mustakabali wa mkutano wa amani dhidi ya Ukraine.